Inainuka, watu wanatapika mpaka unaonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusahau. Haleluya. Hautasahauliwa. Haleluya. Geukie mwenzako, hautasahauliwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu beba neno, hebu likuamini neno, hebu chukua neno. Neno ndio Kristo mwenyewe. Kristo neno, yeye ndio neno. Haleluya jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Mchungaji mwema anasema hata kusahau. Mchungaji mwema ni Yesu, ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kondoo ni sisi tuliookolewa. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Mchungaji mwema, haleluya, anaweza. Haleluya. Na sitakuhubiri sana. Zaburi 91 mstari wa 10, 11. Zaburi 91 mstari wa 10, 11. Zaburi 91 mstari wa 11. Mstari wa 10, 11.
Mabaya hayatakupata wewe,
Mabaya hayatakupata wewe,
wala tauni haitaikaribia hema yako.
wala tauni haitakaribia hema yako,
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
kwa kuwa atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Kweli neno hilo nimeshaliona pale Dar es Salaam, Magomeni Mapipa. Mama mmoja alizaa katoto kamdada hivi, akamtupa mtoto wake. Alichukua ile mifuko ya rambo akamnyonga mtoto wa kiume, akamsweka katikati ya mfuko, kaweka majani ya ndizi zilizoliwa majani yake, akaweka majani akafunga huku juu, akatupa barabarani. Ndio maana anasema hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Huyu mama, huyu mdada alitupa katoto Magomeni Mapipa. Matokeo yake barabarani gari ikawa inakwepa, wazania kama ni hao wazoa takataka, ndio kamfuko wa takataka kamedondoka kwenye lile gari. Kumbe ni mtu wa watu, kamtupa mtoto, kamnyonga, kaweka kwenye mfuko, katupa barabarani. Gari imekwepa, kile inakuja inakwepa mfuko ule, inakwepa. Bahati nzuri gari nyingine kakanyaga, bahati mbaya kakanyaga katikati, kanyaga, mfuko kapasuka, katoka mtoto. Gari kasimama mbele, mama mmoja hajazaa akaanza kulia, angeniletea mimi sijazaa. Alilia mama watu akasema, angeniletea mimi, angeniwekea pale nyumbani kwangu ningemlea, sijazaa. Katoa wakisi yake akafunga maiti ya mtoto wa mtu mwingine. Mungu anasema hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hatakusahau. Haleluya, hatakusahau. Haleluya. Yeye yupo. Hebu liamini neno litende kazi maishani mwako. Lina uwezo kuliko unavyofikiri. Uhai wako unatokana na neno hili linalolihubiri, lililotoka katika kinywa cha Yesu. Yesu ni kweli, Mungu Baba kweli, nahubiri kweli, nalisema kweli. Yeye hatakusahau. Mwingine anaweza akakusahau, lakini Yesu hatakusahau. Haleluya jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisoboe? Yesu yupo na ana uwezo. Yesu yupo na anaweza. Haleluya. Nimemwona Mungu akifanya. Haleluya, haleluya. Malawi, nimeona ni si Malawi, Matema Beach. Matema Beach Kyela. Nilienda kwa mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Cheo. Alipelekwa na Mchungaji Kasunga. Akawa Matema Beach. Hapa ukifika pale hospitali ya Matema Beach, Ziwa Nyasa hapa. Matokeo yake Nikawa niko kule, yule mchungaji nikamfuata kule, nikaenda kule, kafanya semina. Kanisa letu la EAGT lilikuwa mbele, ukitoka hapa kwenye mbuyu, kuna mbuyu mkubwa pale, hapa hospitali Ziwa Nyasa, upande huu hapa kuna shule ya msingi. Sasa ukifuata hivi kidogo tu, mkono wa kushoto kwa mbele yako, ndio kuna kanisa letu la EAGT. Alikuwa anaongoza mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Cheyo. Nikaenda kule. Siku moja tumeendelea semina Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mchungaji akasema twende nani kule wanakotengeneza vyungu. Nani wanaita kwa Wakisi kule. Kwa Wakisi Ikombe. Mimi sikwenda na mtumbwi. Nikaona Dar es Salaam napanda panto naanza kamtumbwi. Hapana. Haya ni kujitafutia majaribu. Driver yuko nyuma, yeye ndio amewatanguliza mbele. Huu sio, hapana, hivyo sio mchezo. Nikamwambia mchungaji tupite huko. Tukapanda ule mlima Livingstone baba baba. Wengine wakaenda na kamtumbwi. Mimi nikapanda kale kamlima na mchungaji, tukaenda mpaka Ikombe. Fika kule tukafanya kazi. Siku hiyo wakati tunarudi wakanibebeka, bwana mtumbwi huu unafaa, tutafika siku salama, sio nini. Kaambia basi tupande. Nikapanda, lakini nikasema Mungu wewe unajua. Tumetoka kule sasa Ikombe kwa Wakisi kule wanakotengeneza vyungu, tunarudi. Pambio zinaimba. Haleluya, nini, wanaimba, wanaimba. Tumetoka kwenye kale kamji, tuko katikati hapo kwenye maji. Fumba na kufumbua mawimbi haya. Niko mbali, pambio zilikoma zenyewe. Faa mchezo wewe. Sasa msela mimi kuogelea siwezi. Sasa inakuwaje sasa? Wimbi unaliona hilo linakuja, sasa utafanyaje? Niliomba maombi, sijawahi kuomba maombi yale. Haleluya. Amri ilikotoka anajua Yesu ilikotoka. Haleluya. Wimbi linabebeka katika jina la Yesu. Kamstari kalipita tu shwa. Matokeo yake kawimbi kakaishia pale pale chwa. Amen. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Nikamwambia yule mwendesha mtumbwi, naomba unipeleke ng'ambo kule, nivuke kule. Sasa una nipeleke kule, akanipeleka kule, nikavukia kule, miguu inatetemeka. Nikasema hata kama inatetemeka, Yesu ametuponya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Piga makofi kwa mchungaji mwema. Yesu ndiye. Niseme nisiseme? Pale unapokwama yeye anashuka anafanya. Pale unaposhindwa yeye ndipo anatokeza. Haleluya, haleluya. Na leo atatokeza jioni ya leo katika jina lake Yesu aliye hai. Piga makofi kwa huyo hapa Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yu katikati yetu. Huyu Yesu ni wa kweli. Huyu Yesu alionekana. Huyu Yesu aliwatokea watu baada ya kufufuka kwake. Aliwatokea watu na aliwatokea na wanafunzi wake. Hajabadilika. Mwambie mwenzako hajabadilika. Yeye ni yule jana, leo, hata milele. Katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Hajabadilika. Yeye yupo na neno lake lipo. Yohana 18. Yohana 18 mstari wa 19 23. Yohana 18 mstari wa 19 23.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
Akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
na habari za mafundisho yake.
na habari za mafundisho yake.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi.
Yesu akamjibu yule kuhani, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi,
Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu,
katika hekalu
wakusanyikapo Wayahudi wote.
wakusanyikapo Wayahudi wote,
Wala kwa siri mimi sikusema neno lolote.
kwa mimi sikusema neno lolote kwa siri.
Ya nini kuniuliza mimi?
Ya nini Uliza mimi Yesu?
Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia. Wao wanajua niliyoyanena.
Wao wanajua yale niliyoyanena.
Basi aliposema hayo,
Basi Yesu aliposema hayo,
mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu?
akisemaje? Wamjibu hivi kuhani mkuu?
Yesu akamjibu,
Yesu akajibu,
kama mimi nimesema vibaya,
kama mimi nimesema vibaya,
ushuhudie ule ubaya.
ushuhudie ule ubaya.
Bali kama nimesema vema,
Kama mimi nimesema vyema, wanipigia nini?
wanipigia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wanipigia nini? Kwa hiyo Yesu alipigwa. Yesu alipigwa kwa sababu ya wanadamu. Haleluya, haleluya. Ni kwa sababu za dhambi za wanadamu. Haleluya. Yesu alipigwa, lakini alisema kweli. Ndio maana Yesu anasema, Yesu mwenyewe anaongea katika maandiko matakatifu, anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu aliteseka, Yesu alikufa, akafufuka, yu hai na sasa hivi yu katikati yetu. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Niseme nisiseme? Hata kusahau, hata kusahau kwa jina la Yesu. Kwa hiyo beba neno hili kwamba Yesu hataweza kunisahau. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Natoa mifano kwa yale ambaye Yesu ameyafanya kwangu. Nashuhudia ambaye mambo Yesu ambaye ameyafanya kwangu mimi. Nashuhudia yale ambaye Yesu amefanya. Haleluya, haleluya. Siku moja nilikuwepo na rafiki yangu Jonathan, tukaenda mjini Posta, tukamkuta mganga wa kienyeji amekusanya watu wamejaa.